Moyo wa mwanadamu uliokufa Mwenyezi Mungu huwa anaupiga muhuri juu yake. Fala yataatharu bilwahyi, moyo huu hauwezi kuathirika kwa kupitia wahi, hauwezi kuathirika kwa kupitia Qur'an, hauwezi kuathirika kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu unamuita kwa uovu na machafu anayoyafanya, unamwambia qala Allahu qala Rasul, kwa sababu ya moyo wake umekufa na Allah ameupiga muhuri juu yake, wallahi anaingia kulia, yanatokea kushoto. Kwa sababu gani? Ule moyo haupo tayari kupokea yale ambayo unayoyatoa. Sasa athari ya kwanza ni hiyo, fala yataatharu bilwahyi, hauwezi kuathirika kwa kupitia maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yantafiu bilmau'izati, na wala hauwezi kupata faida moyo huo kwa kupitia mawaidha. Wewe utatoa kila aina ya mawaidha, utazungumza kila aya za Mwenyezi Mungu, utazungumza kila hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama unampigia mbuzi gitaa, wala mbuzi yule hawezi kucheza kwa kusikia mlio wako. Kwa sababu gani? Yeye hayuko kwenye mambo hayo na hayaelewi. Sasa huyu mwenye moyo ambao umepigwa muhuri, ndugu yangu, itakuwa unapiga tu ngoma, kwa sababu moyo ule haupo tayari kupokea chochote cha kheri kutoka kwako. Liannaha la tasilu ila qalbi makhtumin alayhi, kwa sababu hayo unayoyazungumza ambayo kwamba ni ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayawezi kufika katika moyo ambao Allah aliamua kuupiga muhuri pa. Na usiombe Allah jalla fi'ula akaupiga moyo wako muhuri. Ukipigwa huo moyo muhuri na Allah jalla fi'ula, hauna uwezo wa kumsikia yoyote, hauna uwezo wa kusikiliza lolote, wala hauna uwezo wa kukatazika na ovu lolote. Kwa sababu gani? Moyo wako ndiyo njia yako, ndiyo barabara yako.